Ambaye ninajua mtampitisha. Nasema uongo? Anaitwa nani diwani mgombea? Nani? Mombo. Mombo, safi kabisa. Mombo oye! Najua kuna mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa kata ya Mwada na hifadhi ya Tarangire, si ndio? Lakini wananchi pia mnaomba sehemu ya shamba la chama cha ushirika cha Bonde la Ufa ambalo wameshindwa kuliendeleza, badala yake ninyi mnataka mkaliendeleze, si ndio? Sasa haya ni maombi, lakini ninachotaka kuambia, mimi ni mtumishi wenu, na ndiyo maana nimesimama hapa kujitambulisha kwenu kwamba mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli, na ninaomba kura zenu tarehe 28. Wangapi watanipa? Hata hako katoto kalikozaa Rozari nako katanipa kura. Ninawashukuru sana watoto, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba kura, mimi pamoja na Mombo, si ndio? Siro mmeshampa kura. Sasa mtumize mafiga matatu. Sasa mmeshamaliza kuweka betri moja kwenye tochi yenu ili iwake vizuri. Sasa hizo betri mbili zingine itakuwa ni mimi pamoja na Mombo ili maendeleo ya wake vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Mbuyu wa Mjerumani, mna tatizo pia la umeme kusambazwa katika maeneo mengine. Nazungumza kwa ufupi kwamba hilo tutalishughulikia, swala la maji nalo tutalishughulikia na mambo mengine. Na hili nataka niwaeleze kwamba msema kweli saa nyingine ni mpenzi wa Mungu. Siwezi kuangusha, tumefanya mambo mengi, na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulishughulikia masuala ya elimu na kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Tumefanikiwa. Tumeanza kujenga vituo vya afya, tumefanikiwa. Hapa umeme hata wa kupita hivi haukuwepo. Sasa tumeupitisha, umebaki tuusambaze kwenye maeneo mbalimbali. Tutaendelea pia kutoa kero, tutaendelea pia kuwatafutia maeneo ya kulima, kwa sababu tulipopata uhuru watu wameongezeka. Tulikuwa watu milioni 10, sasa tuko watu milioni 20, milioni 60. Ng'ombe nazo zilikuwa milioni 9, leo ni milioni 34 pointi. Eneo la ardhi limebaki kuwa hilo hilo, na ndiyo maana tumepanga matumizi bora ya ardhi, na hayo ndiyo tutayakazania katika kipindi kinachotukuja. Ninawaomba ndugu zangu wa Mbuyu wa Mjerumani, mtuamini, ninawapenda. Hata miaka ya nyuma hata hii barabara haikuwepo. Nasema uongo? Nikiwa waziri wa ujenzi nilihangaika na hii barabara. Kwa hiyo ninapafahamu hapa, ninafahamu changamoto za hapa, ninafahamu pia mnahitaji vijibarabara vyenu vya kwenda kwenye vijiji jirani ili viweze kupitika. Ninaomba mtuamini, mumemleta Sirro, mumlete Mombo, mumlete na Magufuli. Wangapi watanipa kura jamani? Ninawashukuru sana. Tarehe 28 mwezi wa 10, msiniangushe. Naomba msiniangushe, msiniangushe kweli kabisa. Mtanipa miaka 5 mingine. Hebu tukunje ngumi, tusukume 5 juu huku. 1, 2, 4, 5. Mnasema miaka 10 na ngapi? 15. Mimi niongeze 5 tu inatosha kufanya haya. Ninawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Hao wenye watoto nao ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Watoto asanteni. Haya, hebu waleteni hao watoto wawili mliowabeba jamani, labda wanataka nini. Haya. Unaitwa nani mtoto? Nani? Unaitwa Adamu? Na wewe unaitwa nani binti? Mlete tu. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Happiness Elton Michael.
Happiness Anthony Michael. Haya watoto sasa je, niwape nini? Mnapenda kusoma, si ndio? Wewe unasoma la ngapi?
La tatu.
Uko la tatu. Na wewe?
La kwanza.
Wote mnasoma shule. Shule gani?
Monica.
Ndio yuko wapi hiyo shule? Yuko hapa karibu. Basi siku nyingine sasa hivi nikitoa hata hela watasema natoa hongo. Nisiwasikilize, si ndio? Shauri yao hao wanaosema. Angalau niwape hata waka. Haya, hii hapa, hii hapa hela shilingi elfu. Na wewe hii hapa. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Ni Dr. John Magufuli akiendelea kuomba ridhaa kwa wananchi kuweza kuchaguliwa katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hapa Oktoba 28 mwaka huu, kupata ridhaa kuweza kuongoza nchi kwa awamu nyingine tena. Kampeni bado zinaendelea na sasa turejee katika uwanja wa Kwaraa mjini Babati. Paul Alfonsi yuko hapo kuweza kuendelea zaidi.